Karibu kwenye YouTube channel ya Malecom, tunakuletea matukio yote. Kuyapata matukio yote haya, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu iliyoko chini ya video hii na kisha uguse alama ya kengele. Asante sana.
E bwana, mambo vipi Tanzania? Habari gani huko uliko? Karibu tena Malecom katika habari za michezo na burudani, tukuletee yale yote yanayojiri ndani na nje ya nchi. Habari kubwa inayotrendi hivi sasa ni mechi iliyowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, ambapo mechi hiyo imekamilika kwa Simba kutoa kichapo cha mbwa mwizi cha goli 6-0, ambapo Dodoma Jiji wamekubali chuma 6 bila kipengele. Wale ambao mlisema Simba wanakimbia wana vipengele, sasa hiki ndo kichapo ambacho mlikwepeshwa nacho. Sasa tukumbuke tu ya kwamba kikosi cha Simba ambacho kilianza golini alianza Ali Salim, huku beki ya kulia akianza Duchu, kushoto kama Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Chamou Karaboue pamoja na Hamza Spia Junior wakimaliza beki za kati. Upande wa kiungo alikuwepo Kagoma pamoja na Ngoma. Upande wa viungo washambuliaji alikuwepo Kibu Dennis pamoja na Jean Charles Ahoua, huku winga mwingine akipiga Elie Mpanzu Volcano, huku striker refu kuliko goli lile la Steven Mukwala akisimama kama namba 9 akifunga mbonge moja la bao katika mchezo huu. Na tumeshuhudia katika goli hizo 6, Jean Charles Ahoua amefunga goli 2, Kibu Dennis Prosper amefunga goli 2, huku goli 2 nyingine akifunga Elie Mpanzu pamoja na Steven Desse Mukwala. Ni mechi ambayo imekuwa ina kivutio cha aina yake, kwani haikuwa mechi ya kuboa, haikuwa mechi ya kulalalala, moto ulipelekwa kweli kweli. Lakini tunaona kupitia ukurasa wake wa Instagram Ahmed Ali baada ya mchezo huu amechapisha andiko katika ukurasa wake wa Instagram akiposti ile picha ya ushindi ya goli 6-0 na ameandika caption inayosomeka ya kwamba tumewakomesha. Na hapo anamaanisha ya kwamba wamepiga kipigo cha mwana ukome. Katika upande wa comment hapa chini tunaona watu wanasema kama wewe ni utopolo usiguse comment yangu. Haya, comment inaelekewa ulinzi, comment inaelekewa mabaunsa. Hapa anasema mkandaji alijua Dodoma Jiji ni Yanga, hivyo alipiga kama anawapiga Yanga. Haya, mwingine hapa anauliza akina nani hao ambao mmewakomesha, mbona upande wa pili mlikimbia? Cox dawa yao anasema mnyama. Lakini tunaona kupitia pia ukurasa rasmi wa klabu ya Simba Sports Club pia wameandika kichapo cha kibabe, kwa maana ya kwamba wametoa dozi kweli kweli. Na wewe utuambie ushindi huu wa Simba umekuta ukiwa wapi na nini maoni yako juu ya hichi kichapo ambacho Simba wamekitoa. Tunaona pia mchezaji bora wa mechi alikuwa ni Kibu Dennis, kwani yeye amehusika katika magoli 4 kati ya goli 6 akitoa assist 2 na kufunga goli 2. Hayo ni yale ambayo yamejiri katika mechi hiyo, na baada ya ushindi huu Simba wanapunguza gepu sasa wakiwa na mechi 22 sawa na watani wao Yanga, huku wakiwa na pointi 57 nyuma kwa pointi 1 dhidi ya Yanga ambaye ana pointi 58. Nini maoni yako juu ya hichi ambacho Simba wamekifanya? Nini maoni yako juu ya hichi kichapo? Tuambie kwenye comment section hapo, twende sawa. Malecom tupo kwa ajili yako. Kwa heri kwa sasa, bye bye.